Hello, beautiful Africans. Welcome to our channel, Tame, the African in Me. Here we discuss, express, and experience everything African, from African food, fashion, products, languages, currency, geography, history, entertainment to Africans as a people. Africa is our heritage.
Action in Kenya happening on the 20th of March 2023. Question, do you agree with the call for mass action, Chigo?
The power coming down to the people.
Yeah, okay.
Yeah, that's mass action in simple terms.
Okay.
Sawa.
Is it?
Niko skeptical. Yes na no.
Why? Why yes and why no?
Yes, the people have their rights. Now, ukiona umefinyiliwa, usikubali tu kukaa tu hapo because Kenya in the recent years tumeona tu vitu zikiendelea kuchange na wasee wanakuwa comfortable na wanaadapt nazo, although bado mnapresiwa vitu kama prices kupanda, taxes, pensions, wasee hawalipwi in time and hatu take action on it. Juu kama tunaogopa ama hiyo notion ya navumilia kukuwa Mkenya, haufai kuvumilia na wewe unalipa nini, unalipa tax yako.
Good point.
Lazima hizo tax unapata zirefundiwe, lazima ukue nchi yako ikuwe comfortable kuishi kwa nchi yako.
So that's your yes. That's your yes. And no?
Yeah, that's my no ni bloodshed. Bloodshed si nzuri kwa sababu most of the people who get hurt ni the young, the youth.
Yeah, bloodshed.
Na the youth ndio wao ndio wase wanaenda kujenga economy.
The future generations.
So si tukijitokeza pale kupigania nini yetu, then wakubwa retaliate na vita and we have life lost. Unacheki gap between the nini generation itakuwa kubwa, which that is,
Yeah. It's the blood, the pain, like the anger, it had to carry you to the future.
yeah, sio hiyo pekee. Kuna factors nyingi kama public destruction. Hiyo ni pia do ingine ita cause inflation tena in future.
Yeah.
Wase wataenda job, so economy itakuwa ikirun, unaona?
Yeah, Meg, do you agree with the call for mass action?
Okay. Venye mi husema, I understand hiyo jua ni kama kuwa an activist in short. I understand it, but I'm not really for it kwa sababu unaona kuna system yenye already ina run as in whatever ina happen sahi, it's cause ya system yenye ina run currently. Si ndio?
Yes.
Utavumilia, Meg?
So, sikia point yangu. So hata watu wakisema wapigane ama nini, this is the system that is there.
System gani ina run?
Hata mkiamua kuitoa, another one itakuja in its place. So at the end of the day ita go back to wewe as an individual. Sawa, tunaumia ndio, but what are you going to do about it? Na I don't feel like going to the, mimi personally, going to the street haitanisaidia as a person.
Yeah, same. Like I think most Kenyans wako hapo.
Okay. Okay, that be addressed if you are to accept the call for mass action. Like, if you were to accept, what would you need the address you were?
Obviously.
Kwanza hii story ya unemployment bana, as in, unaona education system venye ndio mmefunzwa, mmefanyiwa nini, alafu mnarushwa kwa streets, hakuna
Oh, okay. Man.
Yeah.
Hiyo imekuwa tumeongelelea sana na kuna kitu imefanyiwa, by the way.
jobs, hakuna nothing. Yeah, me, yeah, that is the only thing yenye inaweza, unaona, like for example kama naweza come up na system, unaona venye ulikuwa ukiwa shule unaenda internship, unaenda atacho.
Keep people busy.
Yeah, they'll make sure like mtu akimaliza shule si ati unamwagwa kwa street, either sijui upatiwe unaona venye ulikuwa unatumwa atacho, like inakaa ni kama ni a must, unaenda hivyo kwa mmeenda internship, ukuwa absorbed ama whatever.
Yeah.
Hiyo tu ndo, that I think if hiyo ndo kenye wana include kwa hizo mama sections zao, I might be part of it. Lakini hivyo tu kaa ni kelele za kitambo, I'm not for it.
You, Chigo.
Yeah, the economy.
Well, question. So what exactly can be addressed in the economy for you to accept the call for mass action?
That we should get back an equivalent share or a good share of what we give out as tax.
Also taxation.
Yeah, true.
Oh, yeah. Fair taxation.
True.
Okay, that's...
Kama una story ya stima unapata bro, zi.
Yeah, like it's madness. We just bought tokens for 50 bob na tumepewa ya 17 bob.
Like, oh, hiyo ni Gani? As in hamwezi tax watu, tax haiwezi kuwa, hata tithe inakuanga 10% surely.
Pia tax iko high, lakini mi nasema bwana napoteza nini yangu. Hiyo accountability tu ndo inafaa kuwa. Like tuende tu tuangalie vile wanasomanga budget na kila kitu. Waneni vile Wakenya wanatoa.
There is money. People are borrowing another 770 billion to accommodate the next 5 years tax budget.
Money, yeah. Yeah. Like we want to accountability ikuwe hapo ya hiyo do.
Yeah, for
Like uko na 1 billion.
Like inafanya kwani inafanya nini?
Government imecollect 1 billion.
yeah.
So nilikuwa na washo hii stuff ni kama chama. Chama Jera, mimi, wewe. At the end of every week tunatoa thao. By the end of the month tuko na hii sum of money. Hii sum of money tunaitumia kufanya nini? Kujenga flat yetu ama nyumba yenye tunaenda kuishi nayo in future.
You can trust the money.
Unaona?
There is accountability.
Hiyo ina benefit si wote watatu. Lakini sisi tukitoa do lakini hairudi ama vitu zinaendelea kuwa poor ama zinafanyiwa vibaya na do imekuwa hapo ya kufanyia stuff. Unaona it makes sense.
Yeah.
That makes sense, true.
So for me, something I will need to be addressed if I was to accept the call for mass action ni industrialization, manufacturing, manufacturing sector ya Kenya inafaa iampiwe.
Yeah. Manufacturing.
Like, yani whatever is happening kwa ground right now is bullshit. I'm not saying start making vehicles. Vehicles zinatengenezwa already. Start making other things, that domestic things zenye tunaweza tu tukatumia daily, the basic things.
Other the basic things zenye tuna we are good at
Yeah.
Kitu kama, hebu angalia kitu kama coffee.
agriculture.
Coffee inakuwa produced Kenya.
Then tunazipeleka
Lakini inaenda inafanyiwa mavitu huko inarudi hivi. As in, haimake hivyo.
same to nyama.
It doesn't make sense. And history industrialization ina come down kwa vitu kama taxation na history electricity.
Yeah.
You see, industrialization happens on the backbone of electricity as power, because industry need your stima.
Fuel,
They need. Industrialization happens on the backbone of electricity as power, because industry need your stima.
fuel,
They need the fuel, they need the power to help like produce, mass produce na nini. People are buying, like tuseme tu kwa ground, yes, una buy tokens for like 500,000 kurun power plant yako for a month, in factory yako for a month, and then what happens?
Uh-huh.
Unapatiwa tokens ya 230,000.
I make sense.
The other 300 and whatever imeenda wapi? 200 and
Ushajitax.
Na unajua, mind you, we industry yako inatumika kupromote nchi.
I know, and you're supposed to be making profit, you're supposed to be paying employees, you're supposed to be building the nation.
So yeah.
How the fuck?
Kofia tunafanya charity work.
Alafu you're also supposed to be competing against importation cartels. You see,
Kwanza, but unajua another thing, acha niwaambie another thing which mimi na feel ina happen Kenya.
number
I think we choose business people. I think leaders wanafaa wakuwe humanitarians, not business people. Because unaona when you choose business people, they are there to create their own empires.
human.
Yeah.
So wanafanya biashara. Ndio maana ulikuwa unasema tunaona kitu kama China Square, hizo masaga, like it has a lot of politics around it.
Yeah.
Unaona? As much as wana make sense pia, iko na pia politics tu kivyake. So I think pia the way unaona pia mahali wewe una contribute kwa hiyo problem inamaanisha hamwezi pata solution. And I think we as the people pia we are a problem.
Business,
The way we choose our leaders. Tuna choose business people.
yeah.
Yeah, true.
Lakini mi nasema business people au si business people, au watu wenye wako hapo kwa hizo positions wako corrupt tu sana na hakuna like qualification yote una like qualification zao ziko in question sana for them kukuwa in position.
Vibaya sana.
For them to be in those offices. And then another thing,
Mzee, acha nikushow post moja kwanza before
like sasa possible outcome, like, yeah, what happens after 20th of March?
wameenda wana protest. Mi naona no,
Could there be a bloodbath? Will it be peaceful?
itakuwa sawa. Tunaweza angalia na election period. Hatuka nini li happen, watu walikuwa wametulia. By now Kenyans wako more woke about violence in the country, and I think
Yeah.
Yeah.
tumelearn from 2007 na 20 na tunajua inaturudisha nyuma. So
Meg?
I don't mean, I feel Itakuwa sawa. I feel itakuwa sawa. Shida ni okay, definitely ikileta ikikuwa na lot of, unajua force ikiwa too much kwa the government pia itabidi wame react.
Itakuwa kitu
Every action has a reaction, yeah?
Yeah.
But itakuwa kitu imemaintainiwa na one day.
Na pia, sorry?
Itakuwa kitu maintained in a day.
No, it's not happening in Anza on 20th.
I don't think so.
It's a series of events.
Oh, so
But now shida ingine nayo inakuanga na unajua kenye nafanyanga demonstrations ina turn out kuwa violent. You know, people pia wako na frustrations. Kaa sahii unapata msee ako jobless, mwingine sijui hajui atafeed aje family, unaona?
oh, by the sasa ino inajazanga masa hata.
So ukipata hiyo frustration inafanyanga inakuwa violent.
And
But I think it's a positive thing.
okay, this thing happened. I saw it today on Twitter. Okay, hope I screenshotted it. And best cost of living ever recorded in Kenyan history. Ooh, okay, context.
Laws.
Did you guys, yeah, Luos, did you guys see what happened yesterday?
Laws.
Communication Authority in Kisumu.
No?
They were holding an event, a private event, and this crowd, they literally, for mass action, in the name of mass action by the order given by Baba and a Kisumu MP, I think.
Ah,
And they got there, they've made branded, zinaitwanga nini?
T-shirts.
banners.
Banners.
Yeah.
Imeandikwa Sufuria Movement for something something. So they go to the event ina kabuji maze, kuna ma Land Rover manini ziko hapo hivyo.
So unajua Waluo
Those guys saw them coming. No, it was a private event.
Oh, but
Yeah, Communication Authority of Kenya, held by the private sector. So mko tu kwa event and so suddenly there is a crowd, watu wa pikipiki na nani wanaanza kustorm in, and these guys rush to their Range Rovers na manini and they disappear because there's nothing good that can happen there.
oh, wanahepa. Yeah, true.
So these guys come, they were so many, they were more than 100. They come in, they are carrying their banners, wanaenda wanachukua masufuria, not masufuria hizi watu wa catering wenye wanapika, kuna mafancy fancy food ziko huko ndani. Wame unaona mtu ametoka tu na chakula anakula. Sema, hey, sijui baba, baba what, baba this, baba that. And Boni Khalwale na nani Sifuna were arguing about it, and Boni is asking, is that peaceful? And Sifuna says, there is no way kunaweza kukakuwa na budget ya State House ya 1.2 million ama sijui ya what millions ya food tu peke yake.
Food.
Food ya State House na kuna watu wanakufa njaa.
Na kuna watu wanakufa Turkana. Na nyinyi mnakuwa mchange.
So I know.
Hiyo 16 billion ndio hiyo.
So Sifuna said, alipeana mi alisema, even here in Nairobi, if you hear you're hungry and there is food in a government office, enda
Enda ukule.
Enda.
ukule. So me, I was just looking at it and I'm like, is that peaceful demonstration? So, and then why is it only the Luos are reacting to the call for mass action?
Mi naona ni namba na ni sad sana kusema, but tribalism bado ni kitu iko sahi in this.
Sema tu, sema. Yeah, it exists.
Ukiangalia na numbers of the ethnic groups in nini Kenya, Wakikuyu ndio the majority, Waluo na Kalenjin wanafuatilia nini, so nacheki the minority pia, minority kama una msee in power hapo anakurepresent, by the way, huo juu hata hautasikika kama si jera sisi Wagiriama hapa undani, si tuko na say kweli,
The power in numbers, eh? Inabidi utulie. Afai kukohoa.
unaona?
Okay, but that's the thing. The call for mass action is not a tribal agenda.
But it is though.
It's not a tribal. No, the fact that Raila ndo ali order for it,
So Raila akiorder for it, Wakamba hawezi enda kumfuata.
Kalonzo is also supposed to order for mass action wa nini wamfuate. Luhyas, I don't know who is our leader right now because Musalia anafikiria spouse wake tu. So no, Sifuna, if Sifuna is a Luhya, if Sifuna calls for it, I think Luhyas can respect that.
Papa amefanya nini?
Okay, we cannot end. I think tribalism ita end, but not right now. Maybe in the next 50 years after watoto wetu hawajui.
Wameintegrate kwa hii education system,
Yeah,
Wameitamari,
like uko daro na wase tofauti
hawajui.
wako mohawk.
tofauti.
Unaona, sisi we cannot. Can you speak Kijaluo fluently? See, You can't,
Ndilo nasemaga
Itaisha tu, itaisha
me
nasikia lakini
tu.
I can't, Chigo cannot speak Kigiriama.
siwezi ongea.
Tutakuwa na one common language ya Kiswahili hata.
So yeah, at some point watoto wetu ndo itabaki tu our son generation yao, and they won't be feeling like me I'm Giriama, me I'm Luhya, me I'm what, me I'm what.
No.
So but right now we cannot ignore that we need our tribal leaders to stand up and
Right. Mi naona
Waitane.
address these issues. And by tribal leaders, I do not mean like ati tribal, I mean MCAs, I mean governor wa Busia, I mean governor wa Ukambani, kunaitwa
lakini
She did
Kitui.
unaona na hivyo mi nasema with the end of Raila's era, tuseme sahi Raila yuko part of it, the next generation of leaders, hata after Ruto, hao wasi wataingia hapo, sisi tutawa view in terms of tribe, sidhani
Malipo.
No.
hatutawa view in terms of tribe, tutawa view in terms of qualification, in terms of who tutakuwa more woke, nakwambia. So I think ni
But then guys, let me make point yangu ya mwisho mwisho hapo. I think pia as much as pia tunaangalia leaders, unaona kuna hii group yenye
Kitu ina happen leo, niko sure some people wameshasahau saga ya Matiang'i yenye imetoka ku happen the last February. Niko sure people forgot the murders that happened in January. Yani
Tunafaa kuacha kupay attention to politics but look at what is happening in the ground.
people forget so fast.
We sijui tunapenda kiki ama tunapenda moshene, alafu ile ikikuja inaisha, una move on.
Mnataka hiyo story tu,
Yani unataka tu hiyo excitement ya hiyo story.
ni kama soap.
I know, like Kenya should be a soap opera.
Unajua kuna hii kitu Bobi Wine.
Nani anasema nini leo, nani anasema nini leo, lakini sisi tunafaa kuangalia vile pesa ina run, context to what is happening.
Ile context. So for example, whatever this mama, this story that happened juzi, control of budget, saying ali release 15 billion under duress. Hadi akatoa WhatsApp transcript, hadi unasoma hiyo kitu unashangaa hii duress ilikuwa nini? Unafikiria pengine alikuwa ameshikiwa gun kwa kichwa ama nini, but no.
Ama ile 16 billion unakumbuka ile USAID, tumeshasahau hiyo story by the way, unaona tushasahau 16 billion tulipatiwa
Wana, we've forgotten.
Ha, nakwambia hii this country of ours, this country of ours is
ya kusolve drought
When was it given?
just
last month.
What?
Yeah.
hata mi sikuwa na idea. Hata mi think okay, nafaa nianze kusoma gazeti na kuwatch news.
Okay, that's the thing. We are going to talk about that na tunaenda kujaribu kuitrack what is happening to that 16 billion
Tunafaa kuangalia hivi ndo ngapi tunasikia ikipatia ikiletwa Kenya all the time, 700 billion.
and where is it being directed to.
After tuna equate to how much our tax is rising, why is our tax rising. Tunaangalia hiyo inflation process yote, nini na cost na mbona iko hivyo. Kuna hizo missing gaps ndio tunafaa kuenda tukiangalia juu do iko, mimi niko sure do inacirculatiwa.
Yeah,
Tuko na tax na tuko na aid yenye tunapewa na tuko na export pia zenye sisi tunatuma, hata kama hizo ni kiasi. Tuko na bado tourism sector, ni money na circulate.
Money ina circulate. Shida inakuja kwa ni kuna I think maybe kuna the reason why watu wanaumia, kuna few wenye wana benefit from it.
the 1%.
The majority have benefit from it. Ni
I'm telling you, in Kenya tuko around, population yetu ni around 50 million right now.
40, yeah, tuseme 50 to maximum.
50 million. I'm telling you, out of the 50, 46% ni middle class. That means the remaining 44, no, the remaining no, 44, the remaining 44 iko comprised into two: the rich, the upper class, and the low low class, the poor poor kabisa. So out of that, kwa hiyo 44, do you know what percentage is the rich?
Hata maybe one.
The rich are only 3% out of your 44, meaning
When I grow up, I want to be in the 3%.
the remaining 41 ni the poor. So unaona distribution, wealth inacheza kwa the 3%.
Na unadhani vile au leaders wetu wako sahii, kuna venye wana influence the next generation inaenda kuingia into hiyo power? Juu mi ndaona manze msee hii period ya 5 years manze alitoka na kitu kama 300 billion, mbona mi nisifanye hivyo?
Yeah. I'm telling you, in the next 10 years unaenda kusikia Jimmy Kibaki for president. In the next 10 years unaenda kusikia
But guys, let me ask Your question pia.
Kukuwa president ni kumaintain wealth.
Let me ask you about what the government will do for you, but it's about what you're doing for your government.
Yeah,
It is actually very literal. So yeah, community. Tujue venye tutatengeneza our own communities amongst ourselves.
true. Ja watatoka tu, next ni sisi. Na tukianza kutengeneza from now, by the time tuko hapo itakuwa so stable.
Yeah. Hao wanatengenezea familia zao.
Guys, yo,
And interconnectedness of the youth sahi.
finishing up, what is patriotism?
The love for one's country.
Do you people love your country?
Huh?
On a personal, just a personal question, like, do you people love your country?
Huh?
On a personal, just a personal question, like, are you patriotic to Kenya?
Yeah, mi hadi niko na bandi ya Kenya. Saa zingine Kenya uniangusha yenyewe tu na vitu zi happen, but I love it. I love my country. I'm Kenyan, bro. Iko kwa damu.
You?
Mi niko skeptical.
Anavumilia kwa Mkenya. Yo,
Mi niko pro worlds. Na identify as kila mtu.
I'm fucking patriotic.
Mu Kenya daima.
Mkenya daima. Yo,
Unapo play ile song ya Eric Wainaina. Daima mimi Mkenya.
I feel that like that song is more of our national anthem than the
Oh, hiyo stuff ilikuwa
I swear, than the national anthem.
actual anthem. I know.
Ah, wote amenyamaza ama ni mimi simsikizangi.
Hey, people aliacha the next generation. The next generation ni Mugithi na kina Butu inspire other people by the things we do.
hiyo ndo next topic by the
Wa build their own.
And our community is not just the podcast, it's not just the channel. Our community is Tame the business. This is our business because business is what feeds into the economy. So
Ah, umesema we are African, Africa is our business. PLO ndo alisema hivyo.
yeah, Africa, hii mambo ya kukuwa skeptical about your patriotism, you have to come up and just choose to be patriotic to Africa. If you cannot be patriotic to Kenya, be patriotic to Africa.
Like mimi si ati si patriotism inamaanisha patriotism ni love.
Wewe ndo umedefine patriotism, ndio umesema nini?
Love for one's country, si ndio? But mimi nasema napenda country zote.
Jera, wacha nikwambie the dream.
Umesema one country.
The groups of vijana.
Okay. I think what you're saying is basically kama tungekuwa na hii idea ya podcast, alafu tunashindanga tu tukiongea about it and we don't actually come together and do it. Umai kuwa place tu na mabesho kwa like, ah, sijui mi nataka niomoke ama sijui hii business ideas mi niko nayo, why don't you and I and nani come together tufanye kitu pamoja?
So nasema the small dots, hizo dots zita connect to in
Connect.
Haya, alafu pia another thing, unaona mkishatengeneza hivyo communities by default, unaona kama sisi we are tuna operate per our ile knowledge tuko nayo, unaona?
the larger scale.
Yeah.
But we need mentors. But unaona sasa it's easier mkiwa na community kufind mentors. Yenye hata sisi we can have this community empowering other people to start their own communities, unaona?
Yeah. Ah, I'm very for that.
Na wewe hata unaweza organize like, waseni aje tutapatana place fulani, mavijana mkam hivyo, watu wanajuana, watu wanapatana, we get a leader who understands anafanya. Unajua there are those leaders wenye maybe you look up to, unaangalia mtu kama Sakaja and you're like, I love what this guy is doing, unaona?
Azziad.
Kina achana kazi, hata you need somebody you look up to anyway, but hata pia anaweza kujenga, unaona?
I like what she's doing.
Me, I'm just like, me hata wachana na story na public figures.
Like,
Sisi wenyewe, we can mentor ourselves.
and emerge a leader.
Imagine you need somebody.
No, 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 no. Sikia.
Hapana, unaona kama you want to change the system, you have to understand.
See, even system ni sisi.
No, for you to change the system, you have to understand the current system.
System ni sisi.
You cannot just change the system to.
Okay, wewe unasema you understand the current system. Me personally, I think I understand the current system and I'm trying to change it. But sisi as a community, sisi as Tamesters, I think this is our way of trying to like change the system. So sisi, we are not even going to look for other people. Unajua tena itakuwa hustle because unasikia mtu unamsumbua ako na schedules zake.
Nakupata.
So we just build a leader in one of us, and then kila mtu tu personally ile unajuanga tu responsibility yangu maze, me I'm part of this community, this is my responsibility. You see?
Through this podcast sharing by the way, huwa tunaongea kusema views zetu.
Yeah.
Na utapata in general the youth wana agree. Na sisi tukikuja sasa in hiyo term ya kutengeneza policies na system yetu, Una tulisha agree kitambo kwa podcast vile iko. Sasa mmoja wetu akikuja kwa hapo, pa mse ako na podcast kaa yetu, mwingine akuje kwa hapo ama group ingine, tunajua tu hii ndio system itakuwa, kwa sababu si wote tumeiunderstand, si wote
Yeah.
Oh, okay, sawa.
tunaielewa vile tunajua.
It's something inakuwa established within the peers.
Ime established within us, so even though tunataka iraniwe,
Ina evolve over time.
tuna erase hii yote yenye imekuwa jua tu understand vile ina work na iko shit tu.
Tunatumia tu knowledge yetu venye sisi, the more knowledge we acquire, the more knowledge we incorporate.
Tunaona hii stuff ifai kufanywa hivi, wanaifanya vibaya, si tutaifanya hivi, tutaifanya hivi.
Yeah, si tutaifanya hivi. You see?
Okay. I see you. I hear you. Sawa. Yeah. Okay.